Tarehe 28 jambo limekuwa jambo. Safari ya Geita hatimaye imetimia. Kwanza zungumza na Watanzania, waambie ni safari ya namna gani na nini kinaenda kutokea.
Bwana, Watanzania wote kwanza, kama wanavyoniona Karim Mandonga Mtukazi ni kijana wa taifa la Tanzania, na pia napenda kuwapambania wote kama wanavyojipambania mimi. Kwa nini nasema hivyo? Maana sasa hivi tunakwenda kwenye jambo la kuchangia kaya maskini. Kama uliwahi kusikia kuna kaya maskini zinasaidiwa na serikali inaitwa TASAF. Sasa tumempata Mheshimiwa Mama Mwakagenda ameamua kupambania hilo swala, kuunga mkono kaya maskini zisiendelee kuwa maskini, ili watu wapate bima za afya na huduma zingine za kitaifa na za kiafya ziendelee kwa bidii. Kwa hiyo na mimi Mandonga Mtukazi, cha kwanza na cha pili na cha tatu nimekubaliana na matokeo yote ikiwa nakutana Karim Mandonga Mtukazi. Cha kwanza mimi sijaweza kuchukulia kwamba jambo kubwa limetokea mkoa wa Morogoro. Niliona ni jambo la ajabu sana limetokea, kwa sababu Mada Maugo ni bondia legend, ni bondia mkubwa sana. Nilitegemea siku hiyo mkoa wa Morogoro anakuja kumfundisha ngumi Karim Mandonga, lakini mwisho wa siku hajaweza kunifundisha ngumi. Alikuwa kwanza, cha kwanza hayupo kwenye fair, sababu anakaa tunacheza mchezo tu ulivyotangazwa mchezo wa boxing, ina maana baadaye mchezo wa boxing utabadilisha maisha ya sisi wawili. Ndio maana nasema kuna fair play. Cha kwanza hajakuwa na fair play. Cha pili nilitegemea atanifundisha ngumi kwenye mkoa wa Morogoro, lakini zidi hapo ni fujo, sawa, faulu ambao hazina sababu ndio ziloweza kuonekana kama legend anacheza na Mandonga. Kwa hiyo Mandonga alionekana ana uwezo mkubwa wa kumfundisha ngumi legend Mada Maugo. Nilicheza ngumi kiprofessional, nilicheza ngumi kiukubwa, na wengi waliona kama Mandonga, mbona sio Mandonga yule, amebadilika na ana experience kubwa kuliko huyu Mada Maugo. Ndio maana kumuita Mada Maugo alikuwa hajakosewa, kwa sababu pia alikuwa ana experience kama ya kuonekana bondia mkongwe au legend wa mchezo wa boxing. Kwa hiyo sasa, kwa sasa hivi Mandonga Mtukazi nimeelewa, mjinga kwa kwenda, kwa kurudi ni mjanja. Nitaweza kuokota mboga hata njiani nikapelekea familia. Kwa hiyo kurudi anipati mimi Mandonga Mtukazi. Kwa hiyo anavyotaka vovote, anavyokuja vovote, ndio nitavyompokea. Sasa hivi fujo fujo, akitaka nizamu nizamu. Kwa hiyo kipigo sasa hivi kumpiga ni lazima tu, sio hiari. Yeah.
Mandonga, wakazi wa Geita walikuwa wanalisubiri sana hili pambano. Kwa maana Katoro, wewe unajua baada ulivyoenda Chato kwenye Chato Utalii Festival, watu wengi walilihitaji, walitamani wewe na Mada Maugo hata siku ile ile mngepigana, lakini imekuja kuwa leo. Ipi fahari yako kwanza ili kwenda kuwakata kiu wana Geita?
Kwa kweli wana Geita walikuwa na hamu. Unajua kuna mtu anasema anaweza analilia jambo, lakini wana Geita hawajalilia jambo. Walikuwa na hamu na morality wa jambo. Waone tu kwa Mandonga Mtukazi na huyu Mada Maugo anajiita mbunge wa Rorya 2025, yani walitaka waone kwamba kuna nini kitatokea, lakini nimewambia kabisa kwamba wakawa wakijua kabisa, yani mtaji afya faida uhai, wakati umefika tena, sio jambo la kupoa. Mheshimiwa wetu mbunge Mwakagenda, Mama Sofia Mwakagenda ameliweka jambo hili kwa niaba tuchangie bima za afya za kaya maskini. Sasa basi, wana Geita, wana Mwanza, wana Musoma, wana Tarime, yani wote wanatakiwa na mpaka wana Chato waje kwa bidii waangalie burudani waliokuwa wameikusudia. Muda umefika na wakati ndio huu, hakuna kupoa tena. Mambo yote waliyotaka yamekamilika. Sasa watamuona Mada Maugo na Karim Mandonga, hiyo burudani walikuwa wanahitaji sasa imewafikia ndani ya mikono yao. Kwa hiyo Mungu awasaidie kama walivyosema wenzangu, na mimi narudia tena kwa mara nyingine kusema Mwenyezi Mungu aweke wepesi, watuandalie vyakula vya kutosha vya Geita, na sisi tukifika ili tuonyeshe mambo ya kigeni ambao kwa kule kwao Wasukuma au ndugu zetu wa Geita wanakuambia mashikolo mageni. Sasa inatakiwa wakaone burudani hii.
Bana Mandonga, hapa katikati watu hawajamuona Mandonga sana ulingoni. Mandonga ameshapata hela, ameridhika, hataki tena kupigana, ama shida ni nini kwa Mandonga?
Sijapata pesa, lakini namshukuru sana Mwenyezi Mungu kunipa meneja ambayo anauelewa, ana experience na mchezo wa ngumi. Nilimpata meneja mzuri na meneja wangu Mocha Kaka wa Molo alibadilishwa jina baada ya kufika Kenya, aliitwa Mocha Kaka wa Tanzania, yani kaka wa TZ. Kwa hiyo Mocha Kaka wa TZ ana experience kubwa sana ya kucontrol bondia wake. Anajua udhaifu wangu, anajua ujinga wangu, anajua furaha yangu. Kwa hiyo cha kwanza kaka wa TZ alisema kabisa, sasa hivi kwanza inabidi tutulie kwanza kidogo, tukae tujipange kwa mipango inayokuja mbele. Kwa kweli nilikuwa kambini, nilikuwa napambana vizuri, nafanya mazoezi kwa bidii, lakini imefikia wakati kaka wa TZ Mocha, yani baada ya umeneja alikuwa brand manager, sasa ni team leader. Yani tukiwa na meneja Bota, tukiwa na meneja Bwana Loja, sasa tuko na team leader Mocha kaka wa TZ, maana amezidi kupanda cheo kikubwa zaidi. Sasa Mocha ameajiri mameneja wadogo, Mocha amesimamia kazi ya bondia wake, kwa hiyo yeye amekuwa team leader, yani ambayo anaongoza kikosi cha Mandonga. Sasa amewaambia Watanzania wakae wasubiri, waangalie burudani ambayo anaiandaa yeye kwa bondia wake, yani inaitwa door to door, yani hatua kwa hatua, nyumba hadi nyumba, tarehe hadi tarehe, mwezi hadi mwezi, ni mapigano tu kwenda mbele. Muda umefika sasa.
Mandonga, hapa katikati siku tatu nne tu kuna pambano kubwa lilikuwa linachezwa hapa, Dar Boxing Derby, Nasibu Ramadhani dhidi ya Juma Choke. Kwanza hili pambano liliangalia?
Nilikuwepo kama yani nilienda kama mgeni mwalikwa na babangu Meja Semunyu, na nilifika na brand manager Bwana Mocha kaka wa TZ. Tulikuwepo pale, tumekaa katika viti vya wageni rasmi, tumekula suti za kutosha kama leo. Tumekaa pale tunaangalia burudani ya Dar es Salaam Boxing Derby, na kweli tumeiona burudani nzuri. Burudani nzuri kwa mabondia wote waliopigana Boxing Derby. Amna bondia alionyesha unyonge, amna bondia alionyesha ujinga, amna bondia alionekana ameletwa kwa mchongo. Yani mechi zote zilikuwa kweli Boxing Derby Dar es Salaam, kwamba tumeona burudani na kila bondia aloshinda alishinda kihalali, na kila bondia alopoteza alipoteza kihalali.
Kila bondia aliyepiga alipiga kihalali na aliyepoteza alipoteza kihalali. Tukiachana na hapo, nyuma kidogo tarehe kama mwezi mmoja hivi uliopita kulikuwa kuna pambano la Hassan Mwakinyo ambalo lilivurugika. Wewe Mandonga hatukukusikia chochote. Kwa mtazamo wako lile pambano, ule utata uliokuwepo, linajenga ama linaharibu kwa namna gani ngumi zetu?
Yani kaa nikijua kabisa hakuna pambano lolote lilikuwa linabomoa watu na hakuna pambano linaweza kazorofisha watu. Pambano lote lilikuwa la kujenga jamii na taifa la Tanzania kwa support vijana katika michezo ya hamasa ya boxing. Lakini tukiongelea kwa huyo mcheza baikoko, huyo mcheza baikoko miayusho tu, sio bondia. Kwa Tanzania sio bondia. Yani muda wote na wakati wote mimi natamka hivyo kwamba tukutane uso kwa uso, miguu kwa miguu, sio bondia. Ndio maana anasema bondia wa mchongo, mcheza baikoko anakimbia kimbia tu. Kurukaruka kwa marage ndio kuiva kwake. Yeye amerukaruka, pambano la kwanza amekimbia, watu wajiona burudani. Pambano la pili amekimbia. Kwa hiyo nafikia wakati hata jina lako huwezi kutuambia wewe una trend katika Tanzania kwamba una brand kubwa kama ni bondia fulani. Sio kweli kabisa.
Lakini yeye anasema ndio bondia namba moja kwa Tanzania.
Kusema wewe unaweza tu. Kusema wewe ni rahisi zaidi kama hivi Mandonga anavyosema. Kwa sababu wanasema katika Tanzania kila kitu kinajionyesha, hakijifichi. Kama tukisema yani icon ya Tanzania kwenye mchezo wa boxing Karim Mandonga Mtukazi, watu wanaona jinsi alivyohamasisha ngumi kiasi gani. Sasa leo ukisema namba moja wa Tanzania, mimi namjua kuna mdogo wangu Tanzania namba moja hiyo, ila serikali haijaweza kumwangalia. Na juzi alichukua ubingwa akaupeleka Ikulu, anaitwa Fadhili Magia, yani mdogo wangu professional na ndo bondia mwenye hadhi kubwa ya Tanzania. Na kuna mabondia wetu wa heshima hapa Tanzania. Sawa, shosho bendera chuma, mlingoti chuma. Tukienda hapa kuna Selemani Kidunda, hapa kuna Dullah Mbabe, ni mabondia ambao wanawakilisha taifa la Tanzania. Kwa hiyo bondia kama huyu asiwakilisha taifa la Tanzania inakuwa ni uongo. Tulianzia mbali, toka viatu vinanibana, tukauza mechi, kuja Tanzania pambano lake likafutwa, la juzi tena likaleta tena hivyo hivyo mvurugano, bondia anaenda kucheza bondia peke yake. Utaambia una experience wewe kuheshimu nchi yako. Kwa hiyo uheshimu taifa la Tanzania. Tanzania kuna watu na namba moja wa Tanzania yupo Fadhili Magia, mdogo wangu champion, ambao amewakilisha kwenye taifa la Tanzania. Amewapiga watu nje ya nchi na ndani ya nchi.
Lakini Mandonga, ukienda kuangalia kwenye boxing rank amepanda sasa hivi ana nyota 3 Na nusu.
Hata akiwa na nyota ngapi, Fadhili Magia ana nyota ngapi kaka? Ushawahi kumfuatilia Fadhili Magia? Fadhili Magia mdogo wetu yuko Tanzania hapa, ni mkubwa kuliko wewe unaniambia.
Alishafika mpaka nyota 4.
Yaani unadhani unanielewa, na ashawapiga watu nje ya nchi, hajawahi kusema kiatu kinanibana. Kwa hiyo ni bondia ambao professional, anawakilisha taifa lake la Tanzania. Sio nataka uwakilishe taifa lako, usiende kupigania kwa watu ukawa maisha ya ubabaishaji. Lakini Mungu akupe nguvu upambanie taifa lako, taifa la Tanzania, taifa la wazalendo. Sasa yeye uzalendo uko wapi? Maana ametunyima uzalendo. Kama Mandonga Mtukazi, mapepe yote, vituko vyote, lakini anaelewa kwamba yuko taifa gani na uzalendo uko wapi. Hivyo
Bana Mandonga, zungumza sasa na mashabiki wako tarehe 28, nini kinakwenda kutokea, na waambie sasa ile ngumi ambayo umemwandalia Madam Maugo ni nini kinakuja kwenda kumkuta.
yani Karim Mandonga Mtukazi ni mtu wa kazi. Niko na Mocha kaka wa TZ, ni brand manager, sasa amekuwa team leader. Kwa hiyo wakawa wakijua kabisa nimekuja kivingine na tunatoka kivingine, kwamba nimekuja na ngumi inaitwa Mbeku, ambayo hii Mbeku aliongea Mwalimu Nyerere mwaka 1920 kwamba hii ngumi aliambiwa na babu yake kwamba kuna ngumi ya ukombozi inagomboa taifa la Tanzania. Hii ngumi ndio ileta amani na uhuru kwenye taifa la Tanzania, hii Mbeku. Kwa hiyo hii Mbeku wakawa wakijua kabisa kwamba hii Mbeku inakwenda kufanya kazi kwa Madam Maugo, tunaenda kumpigia kwao. Yaani kwa sababu tunasema kabisa Geita na Rorya hapana umbali, Geita na Musoma hapana umbali. Kwa hiyo kipigo hiki kinaenda kutokea nyumbani kwao. Kwa hiyo naongea na ndugu zangu wote wanaonisikia katika taifa la Tanzania na waliokuwepo huko Musoma, waliokuwepo Mwanza, waliokuwa Geita, waliokuwa wapi, wajue kabisa, waliokuwa Mbeya, Karim Mandonga anapeleka burudani ya kuchangia taifa bima ya afya ya kaya maskini, kwamba tunakwenda kuipeleka Geita. Kwa hiyo wanasema hivi, wakati wa jua huwezi kukaa juani ukaungua, ila wakati wa kimvuli utakaa kwenye kimvuli ili hali hewa ikupige. Kwa hiyo Watanzania wasubirie kwa amani, Mwenyezi Mungu atupe nguvu na furaha itawale, burudani itaonekana Geita.
Mandonga, umetuambia mwaka 1920 ndio ngumi hii baba wa taifa alikabidhiwa. Sasa mbona baba wa taifa kazaliwa 22?
Usiangalie kuzaliwa, yani babu yake, maana alianza kuona dunia hii. Sasa alipoiona babu yake dunia hii ndio alihadisia historia. Historia unahadisiwa sio tarehe uliozaliwa. Historia huwa inadumu. Kama leo tukikaa Tanzania tutaweza kupewa historia nchi hii ilipata uhuru mwaka gani, na katika uhuru ndio ikatawala amani ya kuungana bara na visiwani. Kwa hiyo Mwalimu Nyerere alihadisiwa na babu yake. Sasa tukae tukijua mwaka 1920 kama yeye alikuwa hajazaliwa, historia ilibakia kwa babu, ndio maana babu aliweza kukaa akaja akamhadisia.
Bwana Mandonga, ulituambia mara ya kwanza kwenye pambano la kwanza kabisa kwamba unapokwenda kumpiga Madam Maugo unakwenda kumvua kabisa ule ubunge wa Rorya, unamtoa kabisa ule ufalme wa Chanika. Lakini haujafanya hivyo. Hiki kinachokwenda kutokea sasa hivi, unarudi kutimiza ahadi yako ya kwanza ama utaacha itabakia hivyo hivyo?
Ni kosa kubwa sana, kosa la jinai, yani kumwacha binadamu akiendelea kutawala. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Yaani kama nilivyokuelekeza, yani tumesoma formula na alikuwa anapapalika nayo, tukajua tunafundishwa ngumi na legend wa ngumi, kumbe hamna kitu kaka, darasa liko kwangu. Yani Mandonga na majukumu hayo ya kumfundisha ngumi Madam Maugo. Kwa hiyo kipigo hiki kama nilivyotamka, hataweza kutorokea dirishani. Mkoa wa Morogoro alitokea dirishani. Nadhani wengi waliangalia, alitokea dirishani.
Alitokea?
Awe kaangalia ile klipu kisheria, ngumi ziliisha au ngumi zilikuwa hazijaisha? Umeelewa? Kwa sababu pia alinipiga ngumi nikaipokea. Kipindi nataka nitoke akaja akapiga kichogo. Refa akamaliza pambano, Mandonga anapigwa kichogoni. Sasa legend wa ngumi anapiga kwenye vichogo, atakuwa anajielewa? Ndio maana nimekwambia sasa hivi nimejipanga kikazi zaidi. Anavyokuja vovote inatakiwa nimpokee hivyo kwa haraka, hamna maelezo mapya. Kwa hiyo bunge wake Rorya tunatia mfukoni kama kelo kelo, fujo fujo, yani yule tutampiga kipigo hiko hajawahi kukutana nacho. Yeah.
Bana Mandonga, mimi niseme asante sana.
Asante kwa hilo na washukuru wote media mliokuja hapa. Naishukuru Azam TV kwa kutuburudisha na kuona burudani. Namshukuru Mheshimiwa Mwakagenda, Mungu ampe baraka, azidi kupambania kaya maskini na sisi wote tumsapoti. Wadhamini wakubwa, wadhamini wadogo, wote tujitokeze kwa Mheshimiwa Mwakagenda Tumpe sapoti kusaidia kaya maskini. Asante sana, sina mengi ya kusema.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi, usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.